Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika dimba la matajiri wa jiji Azam FC, na ni mtanange swafi kabisa ambao unawakutanisha Azam FC dhidi ya Mbeya Kwanza. Lakini nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kuwa unapata habari mbalimbali za michezo na burudani, lakini utakuwa wa kwanza kujua nini kinaendelea hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Ni mtanange swafi kabisa, ni matumaini yangu kuwa hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja tunayokuletea hapa. Ni mtanange ambao unakutanisha Azam FC dhidi ya Mbeya Kwanza. Na ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa Azam anashikilia nafasi ya tano akiwa na alama 37, michezo 26, lakini anacheza na Mbeya Kwanza ambaye yupo hatihati kushuka daraja, yupo nafasi ya mwisho, nafasi ya 16 mwenye alama 24, michezo 26. Leo kuna vita kali ambapo Azam FC anapambania top 4 kwa ajili ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini katika upande wa Mbeya Kwanza yeye anapambania alama tatu kwa ajili ya kusalia ligi kuu Tanzania bara. Ni vita kali ambayo inawakutanisha wote hawa wana uchu wa kushinda ama wana uchu wa alama tatu. Itakuwa mechi swafi kabisa, mechi ambayo itakuwa na kukata na kushone, itakuwa ya kukata na shoka katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Mechi ya mwisho ya Mbeya Kwanza yalicheza na Kagera Sugar katika uwanja wa Majimaji na kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Kagera Sugar kuchezea kichapo cha mabao 2-0. Lakini katika upande wa Azam FC yalicheza na Coastal Union katika dimba la Azam Complex Chamazi na mtanange ulimalizika kwa sare ya kutofungana, sare tasa. Leo kikosi kilichoanza cha Azam FC kuna Wilbo Maseke, Lusajo Mwaikenda, Agri Morris, Abdalla Hel, Daniel Amoah, Bruce Kangwa, Kennedy Mguna, Sospeter Bajana, Mudathir Yahya, Rogers Kola pamoja na Shabani Chilunda. Katika upande wa substitution kuna Zuberi, kuna Msindo, Manyama Tapes, Evans, Neva Tegele, Katema, Zulu Mbombo pamoja na Peter. Hiyo ndio lineup ya kikosi cha Azam FC kilichopo uwanjani mpaka sasa kwa ajili ya kusubiria kipyenga cha mwamuzi kwa ajili ya kuianza ile safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Katika upande wa Mbeya Kwanza kuna Kadedi, kuna Miza, kuna Chuku, Rafael Msonjo, Mwasimba, kuna Edgar Jamali, Mwanjanga, Shoji Mpepo. Katika upande wa substitution kuna Abasi Mwakemwa, Majagi Magata, Mbise Mbisa, Mninga, Afeiz Kapeta pamoja na Nyamsira. Katika upande wa kocha kuna Renato Shija, kocha mkuu wa Mbeya Kwanza ambaye anakisimamia vyema kabisa kikosi hiki kuhakikisha kuwa hawashuki daraja na waendelee kusalia ligi kuu Tanzania bara kwa ajili ya kuwapa burudani swafi kabisa wana Mbeya. Hii kumbuka, Mbeya kuna timu nyingi ambazo zinatoka Mbeya, kuna Mbeya Kwanza, Mbeya City, Tanzania Prison. Hizi ndizo timu ambazo zinatoka katika upande huo wa Mbeya. Lakini moja kwa moja kabla tuja kupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama kengele ili usipitwe na chochote kinachoendelea hapa katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Mashabiki waliojitokeza sio wengi vile, kutokana na kwamba mashabiki wengi leo wa kabumbu ama wa soka wapo katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mtanange ambao utaamua ubingwa katika upande wa Young Africans ambapo wanahitaji alama tatu ili watawazwe kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Mashabiki wengi walimejitokeza huko katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mashabiki hapa Chamazi sio wengi, ni wale mashabiki ndakindaki wa Azam FC ambao wanaisapoti mwanzo mwisho timu yao kwa ajili ya kuifanya kusalia katika top 4 kwa ajili ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na moja kwa moja tunapelekea uwanjani kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuwa unapata habari mbalimbali. Na moja kwa moja hii ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, na sisi tunakuletea kupitia hapa hapa Hengetv.